Nini?
Kwani kuna nini?
Hamna kitu, njoo tuzungumze.
Vipi? Mbona wewe amelala chini? Au chakula alichokipika alikuwa ameweka sumu?
Ni matatizo yake binafsi tu, mimi nafikiri ungeachana naye.
Aya. Na vipi kuhusu wewe chakula sasa? Maana akili akiliki babangu.
Hata hivyo mimi sina njaa sana, but kama unahisi njaa au unataka kula, tunaweza tukatoka out tukaenda kula nje tu.
Hapo sawa.
Okay.
Luka kichula mjinga wewe, unaletea pumbavu kwa dadangu. Luka! Luka, Luka.
Tena kaka mkomeshe huyu. Yaani aliplani kunifanyia kitu kibaya huyu.
Wewe. Kelele na uende nyumbani sasa hivi.
Kaka lakini
Nimesema nenda nyumbani, sitaki maelezo. Haya, potea. Luka. Luka.
Rafiki,
Abe,
ulifanyaje ukaa kama nguva?
Usiseme kwa mtu yoyote, sawa?
Kwa nini? Wakati nikihadisia marafiki zangu na watapenda kukuona ukifanya kama nguva.
Rafiki zako watapenda na kufurahi kwa sababu ni watoto wenzio. Nyewe watoto mna roho safi sana, sio kama watu wazima. Nyoyo zao zimejaa chuki na husda kali, hivyo watoto wanaweza wasiwe na shida, ila wazazi wao wakawa na shida.
Sitasema kwa mtu.
Safi sana. Usiposema nitakuwa na kuonyesha na kukufundisha vitu vingi kuhusu nguva.
Nionyeshe kitu kingine.
Nikuonyeshe?
Lela mwanangu, nimekuletea chipsi.
Asante.
Chukua.
Naila mwanangu, kaa hapo nikukaangie samaki ule na chipsi, sawa? Mume wangu, wale samaki ulioleta mchana eti hawapo. Wewe Zunati, wale samaki waliokuwepo kwenye friji wako wapi? Sina kuuliza na mtu bila macho ya nini?
Mke wangu, mtu ndani tukazungumze kwanza.
Ha! Aunt Rafiki.
Naila, usiseme sawa? Niahidi kama utasema.
Sitasema.
Good girl. Good girl.
Mke wangu, unajua hii tabia ya kufokafoka mbele ya mtoto sio tabia nzuri, kwa sababu mtoto ana reflect matendo. So unapokuwa unafokafoka itasababisha mtoto anakuogopa.
Yaani mume wangu, mimi kinachonifanya niwe nafokafoka ni wewe mwanamke uko nje. Lakini kama mwanamke akiondoka humu ndani, sidhani kama nitakuwa na sababu ya kuendelea kufoka tena.
Sawa, hilo jambo tulijadili.
Sawa. Ngoja nikamchukue Naila nimlaze, then narudi.
Okay.
Unataka umlishe mwanangu sumu zako sio? Naila, nenda kalie chumbani ukimaliza ulale.
Mama, lakini hajafanya kitu kibaya.
Naila, nimesema nenda kalie chumbani ukimaliza ulale.
Na Aunt Rafiki atalala wapi?
Atalala hapa sebuleni.
Hapa sebuleni hamna kitanda. Basi tukalale wote ndani.
Naila, nimesema nenda ndani.
Bye Aunt Rafiki.
Bye.
Utalala hapa sebuleni. Kama ukiona maisha yamekushinda, ruksa kuondoka. KP, naomba tuwe karibu zaidi usiku wa leo.
Hapana, sio kwa leo.
Kwa nini? Una mwanamke mwingine nje ama? Unajua kabisa ulikuwa safarini muda mrefu na huu ndio usiku wetu wa kwanza, hivyo inabidi tufurahie.
Ni kweli, ila kwa leo nimechoka, naomba nipumzike mwenyewe. Nimeona kile kipimo Cha HIV kwenye pochi yake na kinaonyesha kipo positive. Mungu wangu, na kwa nini analazimisha hivi? Ina maana anajua na anajifanya hajui kitu.
KP, kwani kuna nini? Na kwa nini unaniweka mbali sana?
Hakuna kitu Keta, tafadhali naomba unielewe, nahitaji kulala. Siwezi kufanya naye chochote kama sijajua ukweli. Au nimuulize? Na nikimuuliza atabadilisha nini sasa? Na kama ni kweli nitafanyaje?
Sawa kama hutaki, mimi sitokulazimisha tena.
Bora iwe hivyo Keta, lazima nijue ukweli, lakini kabla ya kujua ukweli, basi ni lazima nijilinde kwanza.
Binti Nguva malkia wa vilindi.
Mpenzi wangu amesema ya kwamba akipata huyu nguva atapata hela kisha ndo atanioa. Je, niendelee kumlinda huyu nguva kisha mpenzi wangu aendelee kuhangaika na nisiolewe, au niseme tu ukweli akamkamata apate hela ili aje kunitolea posa? Hii ni hatima ya maisha yangu. Ni lazima nifanye maamuzi yaliyo sahihi. Lazima nimwambie tena usiku huu huu. Ngoja niende tu nikamwambia hili swala, nisije nikalala nikafa nalo bora usingizini, mpenzi wangu akawa anahangaika. Ndo maisha gani sasa? Hivi huyu ananichukuliaje mimi huyu? Ngoja. Kwa hiyo ndo umeamua tuishi hivyo? Kila nikikusogelea hutaki KP, si ndio?
Nimekwambia nimechoka. Sihitaji hicho unachokitaka Keta.
Hapana KP, usio uchovu. Na kwa nini hukuwahi kuchoka hizo siku zote? Yaani nasema hivi, uchoke, usichoke, nataka haki yangu.
Wewe unahangaika hangaika sana, alafu unajisahau wewe. Angalia usije ukafumwa, usije ukashtukiwa, sawa?
KP, ni nini kunafanya hapa?
Sio kama unavyofikiria Keta.
Sasa ndo naelewa. Kumbe ndo maana unaninyima mimi, alafu wewe uko busy huku, si ndio?
Hapana, unakosea Keta.
Nakosea? KP, uko serious nakosea? Yaani nimekukuta usiku wa manane na huyo binti, alafu unaniambia mimi nakosea? Ha?
Au nimfanyie surprise? Na imani nikimpa habari kuwa namfahamu huyu Nguva na najua anapopatikana, naamini atafurahi sana na atazidi kunipenda. Liwalo na liwe, naingia naenda kumwambia ukweli wote ili nipambanie penzi langu. Baby.
Leo naomba uniambie ukweli, huyu ni nani hasa? Maana anafanya kila kitu kibaya lakini kumfukuza ndo unashindwa. Naomba uniambie ukweli KP, huyu ni nani?
Uso muda sahihi Keta, tutazungumza.
Hapana, huu ndo muda sahihi na utaniambia kila kitu leo.
Maji yananiita pole pole, giza chini ya uso wa mawimbi. Jina langu halisemi kwa midomo, lakini moyo wa bahari anajua. Nimezaliwa kati ya povu jeupe, nyoka wa taa wanacheza juu yangu, nyota zinapotea nikizama tena, nusu ndoto, nusu dunia ya watu. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, pumzi ya upepo, nalia chini ya mawimbi. Mimi ni binti Nguva, sauti ikivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Meli zilizokata tamaa hulala hapa, ngozi ya chuma inaoza taratibu, na mimi nawasuka ndoto zao katika nywele zangu ndefu za mwani. Mimi ni binti Nguva, binti wa bahari ya siri, moyo wa chumvi, Mimi ni binti Nguva, sauti kivunja ukimya wa kina. Ukisikiza utaona uso wangu kwenye macho ya mawimbi ya bluu. Jua linazama juu ya uso wenu, lakini mimi nabaki hapa, kicheko na kilio vikichanganyika katika.